Na sisi naitwaga mtu na nusu, subscribe ili kwamba taarifa zisikupite. Mambo vipi?
Safi.
Kama kawa Rich.
Baridi.
Harakati ziko poa.
Ah, chela mwanangu.
RICH QUELLOW sasa hivi una shine sana mzee.
Kawaida yangu.
Unang'aa sana.
Toka kitambo niko hivi.
Tupe siri ya mafanikio mzee, siri ya mafanikio. Kwa sasa hivi yani kama umegrow yani mtu yani
Hamna shida, mazingira kadiri mtu anavyokuwa na ndo akili inazidi kuongezeka. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza ukafili afu vingine ukajiongeza vya ziada ya. Lakini tuseme muonekano na kushaini kwangu waga ni kawaida sana.
Okay.
Ya.
RICH QUELLOW anatumia mkorogo.
Ah, mkorogo hapana. Hizi hapa rangi za mtume bro, hapo kama unanitusi.
Serious? No, hapana. Ha, unajua kuna wengine akiwa ni ana rangi ya mtume kama hivyo ulivyo, wanakuwa na tabia ya kuongeza tena ili kwamba ile rangi iendelee kubaki.
Ah bro, hapo si ndo nakuwa shogas.
Okay.
Ya, siwezi nikatumia mkorogo. Mimi hizi yani hii ni rangi kabisa ya ukoo.
Rangi yako. Vidole kabisa hivyo.
Ya kwa.
Hebu waonyeshe watu vidole. Maana kwenye vidole ndo kuwaga kuna siri hapo. Eh.
Hamna, watu wengi wananifahamu. Mimi waga situmii mafuta. Kwanza mafuta yenyewe waga najipaka ni ile ya watoto.
Ah, okay.
Zile viti zile za watoto wadogo wale ambao bado wametoka kuzaliwa. Zile ndo ambazo waga najitumia.
Okay.
Na kuna muda kabisa sipakagi mafuta. Naweza nikajipaka hata mgando, napiga hata na perfume tu nanukia basi imeisha.
Ndio.
Eh.
Kwa sasa hivi RICH QUELLOW sema anashika milungula sana. Kwa sababu hiyo rangi na yenyewe usipokuwa unashika hela inakukimbia hiyo.
Na shida ni mazingira ambayo mtu waga anajitengeneza. Hata kama una hela lakini natakiwa tuwe msafi. Hata uwe na nguo moja, unaweza ukafua hata usiku, unashinda nayo, unajitupia maji kidogo, unakuwa tu unaonekana. Hela sio hata kitu.
Well.
Hela zisafishi mtu, bali mtu ukikutania kuwa msafi tu fresh.
Hivi kwa hivyo ulivyo shemeji hajawahi kukusumbua sana eh? Asumbukagi yani kwamba zile kashikashi sasa, kwa sababu mimi najua kuna watu wanakuja DM sana kukusumbua Rich.
Ah, hilo hapo yani ni swala la mimi mwenyewe tu ndo waga nadili nalo, lakini sidhani kama anaweza kanisumbua kwa sababu mimi ni msanii na kuna mambo yangu naweza nikafanya, sio lazima mwanamke ajue. Kuna mambo yangu naweza nikafanya, lakini anapuuzia, anaona anapita, maana yule pale ni wife tu, vitu kama na hivyo. Yeah.
Ulishai kutoka kwenda Dar alafu akahisia kwamba umepelekwa na mwanamke
Dar es Salaam.
au kwenda sehemu yoyote yani ukasafiri aidha Burundi, Kigoma, sehemu yoyote ambapo uliondoka afu yeye akahisi ah, huyu wewe kama unaondoka ni dem tu anakupeleka.
Ah, kwanza mimi mara nyingi nikisafiri waga naenda kwenye mishemishe zangu tu za utafutaji. Yeah, lakini eti nitoke tu niende nisafiri, niende nikae sehemu tu nikae tu bila chochote, hamna, waga sitembei hivyo.
Okay.
Lakini ukisema kwa upande wa mwanamke kunipeleka, labda kwa demu wa Marekani kawaida, mambo kama nayo ananiambia Rich, kuna mzigo nataka na nili uende ukaniagizie mazingira kama nayo, nachomoka. Yeah.
Sawa, mbali na muziki RICH QUELLOW anafanya kitu gani? Yaani vitu unajihusisha navyo ili kupata hela ukiachana na muziki.
Ah, mi ndoto zangu kwanza tofauti na muziki, mara nyingi huwa napenda kuigiza, lakini shida muziki ndo ambao waga napenda sana. Na ukisema katika harakati za biashara hivi ya kawaida, napendaga sana nguo. Yaani ni mwanamitindo.
Okay.
Yeah, mi mwanamitindo.
Okay.
Mazingira kama nayo. Kwa hiyo si unajua tulijaliwa ile mili ya kusema tu kwamba unaweza kuvaa nguo unatoka. Kwa hata kwenye biashara vyako ukiwa unafanya ile promotion ya nguo moja mbili tatu inakuwa vinaenda mambo kama nayo. Yeah.
Ulikuwa unatisha ile kina manoma.
Yeah.
Vipi ulipata mwaliko wa Nyagomani?
Ya mwaliko wa Nyago niliupata, alifika Mwamboi pale akaniachia kadi.
Okay. So ile ulipokeaje ile? Na nakumbuka kipindi fulani mkiwa Kirui Tigers Music ile ambayo ile ya zamani, mkiwa na Shani na kina Mr Chopu wale kina King Komani Nyagdi, wao ulikuwa unahusika moja kwa moja kuwa na Shani sana karibu na wewe ndio ulikuwa unaonekana yani mlikuwa main character wewe na Shani. Sasa hivi kutokana na tukio hili hakuna neno lolote ambalo mmeongea na Shani?
Au tokea tukio hilo litokee, lakini mimi sijaongea na Shani. Na ukisemea kuhusu mimi kuwa na Shani sana, hiyo hapo tuseme kuna vitu vingine nyota waga zinashabiana.
Okay.
Kuna watu wanaweza kaendana kadiri na walivyo mambo mazingira kama nayo. Kwa hiyo tuseme ni mambo ya kawaida tu, tukio nitafika, kama kutakuwa mazingira kuperform nitaperform pale kila kitu ya.
Okay. Sasa kutokana na ile ambalo limetokea, wewe yule Dogo Zuu ulikuwa unamchukulia vipi? Yaani kipindi anakuja pale, yaani ndio ambavyo ulimuonaga, ulikuwa unamchukulia vipi?
Au ulimuona, yani natamani kujua ile expression kwa sababu nadhani alikukuta pale.
Ah, mimi kipindi kile Dogo Zuu nilikuwa namuona tu kama mtoto fulani tu ambaye anatafuta mazingira tu ya nini ya kuingia kwenye masuala ya muziki, mazingira kama nayo. Maana mwenyewe alitukuta pale.
Okay.
Walikuwa ni wengi, wakina Feti, wakina nani, wakina Rina, sijui nani, nishawasahau. Kwa alikuja kwenye mazingira ya kawaida tu, alitukutaga pale. Yaani tuseme ni hivyo tu bro, tukaishi naye vizuri.
Kipindi kile ulikuwa na alikuwaje? Alikuwa ni zile ambavyo yuko, kwa sababu tunaona amebadilika sana. Amebadilika sana hadi amepata nafasi ya kuwa ndo mke sasa wa Nyagomani. Wewe kwa vile ambavyo ulikuwa unamuona, ulikuwa unafikiri kwamba huyu anaweza akawa mke wa Nyagomani au ulikuwaga hujafikiriaga hicho kitu pia?
Hapana. Kadiri tulivyoishi na Dogo Zuu kipindi kile sidhani kama angefikia kuwa hivi mke wa Nyago. Kwa sababu si unajua maisha yanabadilika.
Ndio.
Maisha yanabadilika kadiri mtu unavyokuwa na ndo vipengele vinazidi kuwa kwenye maisha ya mtu. Unaona? Kwa kipindi kile kwanza Nyago mwenyewe alikuwa anamuona wa kawaida sana. Alikuwa anamuona wa kawaida sana. Lakini maisha yanabadilika bro. Unaweza ukamdharau mtoto ukasema eti kale kademu, hamna kitu, yule bado mtoto. Lakini unashangaa baada ya miaka miwili anakuja kuolewa tena na kaka yako.
Ndio.
Unaona? Yani maisha yanabadilika, ni vitu tofauti sana.
Eh? Demu ambaye unamdharau anaolewa na kaka yako.
Unashangaa yule demu hivi na hivi. Baada ya miaka 2 au za mwaka tu na nusu, hata miezi, watoto sasa hivi wanakuwa sana. Unashangaa anakuja tena atiwa mimba na kakako. Unaanza kumuita shemeji. Haya.
Mimi nilifikiri sasa Shani atakupigia simu ongee ongee, kwa sababu kipindi kile mlikuwaga na nyota zenu zilikuwa zinaendana kipindi kile umesema.
Ami kuongea na Shani ni kawaida, yule pale ni shemeji yangu.
Ndio.
Kuongea naye ni kawaida, hata sasa hivi naweza nikafika nyumbani kwake nini namsalimia, napita zangu, kila mtu anaenda na mishe zake. Yule pale ni shemeji yangu. Kuongea na Shani waga naongea naye sana tu.
Sawa, sasa hivi umefaidi kitu gani kwenye muziki ambao yani tokea umeanza kufanya muziki mpaka sasa hivi umefaidika kiasi gani?
Kwa katika harakati zangu za upambanaji na mafanikio, yaani tuseme asilimia nyingi ni za kufanikiwa. Ni za kufanikiwa kivipi? Kwa sababu nilianza mziki nikapokelewa vizuri, mafanikio kwanza hayo, nilipokelewa vizuri, ile talenti yangu nikaonyesha kwa watu, watu wakanipokea, wakanikubali.
Ndio.
Na mpaka sasa hivi hata nikitembea mtaani, Rich Quellow, Rich Quellow, Rich Quellow, jina liko pale pale. Hiyo ni mojawapo kwanza mafanikio yangu makubwa. Tofauti na hapo, tuseme na watu zaidi sana, zile mishemishe connection na zenyewe zikanifuata, ni baadhi ya mafanikio.
Yeah.
Yeah.
Hivi kwa nini Rich Quellow ni mtu ambaye hana show off, yani kule kujionyesha onyesha sana, yani ile kujionyesha sana ile kama wengine tunawaona. Alafu mambo ya mitandao mitandao ile kwamba Rich Quellow mara utamuona Facebook amefanya hivi, mara anatembea ile, hii kwako sionagi. Ni kwamba wewe ni mtu ambaye hupendi kujionyesha au ni kwamba kuna baadhi ya mifumo haijakaa sawa?
Tuseme sio wanasanaa, kila mtu anaga staili yake. Kila mtu aga na staili yake. Na kila mtu aga na staili yake fulani ambayo anaweza akajibrand.
Okay.
Yeah. Lakini ukisema eti mimi nitembee kidogo tu hivi ni posti, nile sijui nile ndizi ni posti nifanye hivi, sinaga vitu kama hivi. Yaani mimi vitu vyangu waga nafanya vile vya serious. Nipo sehemu ile ambayo inatakiwa hata msanii unashuti, unapiga picha fresh. Lakini mazingira tu ya kawaida tu sijazoea.
Sawa, speaking of your music na project zako kwa ujumla, hivi natamani kujua mpaka sasa hivi wewe kwenye mitandao yako ya kijamii, kwa sababu umeanza kuwa nao kitambo sana, kuna mafanikio yoyote ambayo umeyapata kupitia channel zako Facebook na mitandao yako, au bado bado ni ile unapambana tu kwamba usukume gurudumu ile mdogo mdogo, lakini mitandao bado kabisa haijaanza kufanya chochote?
Mimi kawaida life yangu, yaani mimi cha kwanza waga sina pupa sana na mziki, kwa sababu najuaga siku yangu ipo tu, Mwenyezi Mungu akinijalia nitatoboa.
Okay.
Ndio maana sinaga pupa sana hata kuposti kufanya nini, a Naona muda mwingine waga na focus na maisha yangu tu, nijue familia itakula nini. Yeah. Kwa ukisema mafanikio ya chaneli zangu, mi chaneli zangu hazijatoa mafanikio yote ile, labda ya YouTube kidogo ndio ishakimbiza sana. Shida na yenyewe si unaelewa mazingira ya YouTube, ukikaa muda mrefu uposti, Unakuta channel inakuwepo inakuwa na mapungufu ya kile kiwango kinakuwa kinashuka, vitu kama na hivyo.
Mapungufu.
Kwa hiyo muda mwingine waga sina pupa sana mafanikio yangu. Yeah.
Sawa, kuna siku tutegemee kuona unaimba gospel.
Gospel nishai kuimba, lakini ile song sijawahi kuipost. Maybe naweza nikaiposti mpaka mwaka kesho. Yeah.
Hivi na wewe ushawahi kukubaliana na watu vile ambavyo wanasema kwamba aliyekutoa ni Nyagomani, au wewe una imani yako tofauti?
Mimi aliyenitoa, yani tuseme nilijitoa mwenyewe kwa sababu kile kipaji changu na nyota yangu ndio ilifanya watu wanikubali. Maana Nyago hayupo kwenye sauti yangu eti yeye ndo ataimba, hamna. Lakini sema Nyago ni mtu ambaye alinipush sana. Alinipush kiwango kikubwa, lakini ukisema kutoboa nilitoboa mwenyewe. Na ile bidii yangu na juhudi, mambo kama nayo. Ila yeye ni mtu ambaye alinipush sana.
Nasikiaga Kongo wanakutakaga sana wewe kukuona.
Ah, kule si Mamboi, kule ni nyumbani. Lazima wewe na tamaa ya kuniona.
Si kuona umeenda kule
DRC. Ah, itafikia tu, mimi waga nawaona tu wanaenda na perform huko, wanafahamu mambo makubwa. Kuna kipindi nitaka niende na dili. Nitaka niende na Emoda. Lakini mama aliniambiaga niache kwanza.
Alikustop akasema kwamba usiende.
Na muda mwingine waga natembelea sana mawazo ya mama.
Unamsikiliza sana bi mkubwa.
Akinikataza kitu naacha. Akiniambia nenda naenda. Yeah.
Sawa, tumalize sasa hivi. Ni mipangilio gani ambayo ipo hasa kuhusiana na kazi zako za muziki, kuhusiana na masuala ya kurelease kazi, kuziachia na ratiba nyingine nyingine ambazo zipo?
Mimi kienda masuala ya muziki sasa hivi mimi sifikiri sana muziki bro.
Okay.
Nafikiria kwanza maisha yangu.
Okay.
Kwa sababu kuna muda unaweza ukafocus na muziki, ukapata watu wanakusupport nini na nini, lakini baada ya hapo anakuacha, inakuwa kama michezo sasa. Kwa hiyo kuna muda mwingine afadhali upitie njia nyingine kwanza. Pambana, tafuta hela, alafu muziki utakuwa baadaye. Vitu kama na hivyo. Wewe najalijali na muziki alafu watu wananikwamisha, sijui familia itakula nini. Afadhali kwanza ni focus, nitafute kwanza hela. Yeah.
Neno moja kwa wife wako.
Nani?
Wife.
Mke wangu? Nampenda sana.
Kuna neno lingine ambalo unaweza ukamwambia? Uexpress vile ambavyo unampenda.
Au yani tuseme najivunia sana kuwa naye, maana nilimpataga sana, ni mwanamke ambaye ni mpambanaji. Alafu ni mvumilivu pia. Kadiri ya kazi zangu naweza nikacheza na wanawake, naweza nikafanyaje, lakini waga naona naelewa mume wangu yupo kazini. Ya, kifupi ni mvumilivu na ni mwanamke mzuri sana.
Basi mimi nikutakie kila la heri. Mimi nadhani tutakutana kule tarehe 30, tutakuwepo kule, nadhani tutapiga story nyingine pia kule.
Ya, tarehe 30 lazima nitakuwepo, siwezi nikakosa. Kuna mialiko yake ambayo waga ananialika, lakini mara nyingi waga siendi. Kuna ile kama sijui ilikuwa ile harusi yao alifanyaga na ndugu Zuu. Alinileteaga mwaliko ila sikufikaga, mtoto aliumwaga sana siku ile. Mtoto wangu kwa alikuwepo kwenye hali mbaya, nikashindaga kwenda. Siwezi nikasamanisha mambo ya nanili ya sherehe na mtoto, hamna. Ni kitu ambacho yani kwangu waga kipo tofauti sana. Maana mimi damu kwanza, mimi waga napenda sana watoto. Ya, kwa mambo ya sherehe siwezi nikasamanisha.
Bwana.